Yes, bwana, mambo vipi? Leo ni siku nyingine bwana, ni baraka baada ya tarehe 14 Valentine kuisha. Sasa msimu mwingine wa The Podchat ndani ya The Bizz Media ukiwa na mimi yule yule Christopher Josephat au Uncle Chris umewadia. Sasa najua wengi mlikuwa na maswali mengi mengi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, na mmekuwa na midaharo mikubwa sana kuhusiana na kijana anayechanganya mabinti kila baada ya mwezi na binti mwingine. Huyu si mwingine ni Patel. Mambo vipi kaka?
Ibwana kama kawa mzee wangu, fresh kabisa.
Freshi. Siku hizo nakuita Mwakitombile.
Hata sijui kwa nini wananiita Mwakitombile.
Hivi kwa nini unakuita Mwakitombile kwanza Patel? Tuanzie hapo kwanza.
Mimi mwenyewe sijui kwa nini, lakini hivi unajua mimi wanawake wananichukia sana. Mimi wanawake wananitazama kwa mtazamo tofauti kabisa na uhalisia wangu mimi mwenyewe.
Uhalisia wako ulionao.
Ya, kwa hata sijui kwa nini wananichukia sana.
Kwa hiyo. Aha.
Ya.
Patel, labda watu kama wakufahamu, nimeshazoea kuita Patel Patel, labda majina yako halisi, mashabiki zako kufahamu Patel ni nani?
Yes. Yote kabisa.
Ya, hata mawili tu ya wazazi.
Labda mawili kakangu. Yote kabisa uongo kaka.
Wasio kukuroga.
Haya, sijakalogwa kakangu. Mimi ni mali kaka. Bwana mimi naitwa Abdurahim Musa.
Abdurahim Musa.
Yeah.
Yeah, Patel, mtandao wa TikTok ni lini umeufahamu na lini umesema acha TikTok iwe sehemu ya maisha yangu?
Nadhani huu ni mwaka wa pili sasa hivi tangia naifahamu TikTok. Yeah, ni mwaka wa pili kabisa.
I say.
So mimi nimefahamu TikTok 2023. Yeah, mwezi wa 6 tarehe 27 mimi ndo the first day nafungua TikTok. Tena nafunguliwa na rafiki yangu.
Okay, hapo ukiwa Dar es Salaam au ukiwa mikoani?
Yeah. Dar es Salaam bro, mimi sijaishi mkoani.
Jeshi mkoani.
Yeah.
Na nini kilichokuvutia kwenye mtandao wa TikTok?
Kilichonivutia sana TikTok, kilichonifanya download mimi TikTok ilikuwa ni comedy. Hizi comedy na watu za Nigeria. Ya, kwa ni wanapenda sana zile comedy kuziangalia. Nika download TikTok special kwa ajili ya kuangalia lakini comedy najua.
Yeah.
Yeah. But end of the days kadri siku inavyozidi kwenda, nilikuwa actually sijai kupost within 2 months. Nilikuwa sijai kupost kabisa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda bwana, siku nikampost mwanamke wangu. Nikampost tena, nilipost nilikuwa namshoot tu hivi. Namshoot yeye mwenyewe hivi, then nikiwa ninaongea yale maneno ya kimahaba, nikiwa naongea yaliyo moyoni mwangu. Yeah, yeah, Kimboso.
Kimboso.
Kwa for that time nilipopost ile video, God so good, video kaenda viral.
Ikaenda. Alikuwa ni nani mpenzi wako huyo?
Alikuwa ni Ryan Bay.
Lanbey.
Yeah.
Yule modo.
Yeah, modo modo.
Alafu umesema Lanbey hapo umenikumbusha. Lanbey ilikuwaje na Lanbey mpaka mkafikia? Sababu tuliona tulishuhudia harusi. Je, ilikuwa ni harusi kweli au ilikuwa ni content?
Ilikuwa ni, unajua kuna ndoa na harusi, ilikuwa ni ndoa.
Kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Patel ushaoa.
Mimi nishaoa.
Kwa hiyo ni mme wa mtu.
Mpaka sasa hivi tukienda ile kisheria kabisa, bado still ni mume wa mtu. Tukienda kisheria lakini kwa sababu kuna nadaiwa, kuna taraka nadaiwa, sijatoa taraka zote bado.
Kwa nini kisheria? Ndio talaka tatu. Umetoa ngapi?
Yeah, sijatoa.
Hujataka kumwachia mito watu.
Amna. Nimetoa mimi unajua mimi umesikia?
Sababu kisheria lazima umwachie.
Mimi nilitoa talaka mbili. Lakini kipindi kile nimempatia yule mwanamke talaka mbili, nikamwacha, ndipo nikaingia kwenye ile penzi jipya na yule binti nani Zamda yule pale.
Zamda, Zami.
So wakati niko na Zami sasa, kwa nilikuwa sina maelewano wala sina mawasiliano na yule binti wa mwanzoni. Na yule aliyewahi kuwa mke wangu. Sina mawasiliano naye mimi miezi 9. Nimeanza mawasiliano naye juzi.
Ase.
Ya kwa nikawa hata zile njia za kumalizia ile talaka hazikuwahi kupatikanaga.
Okay.
Ya kwa still nika bado nadaiwa talaka moja.
Patel na Laya, unamwita nani?
Ryan Bay.
Laimbe. Ilikuwa ni couple ambayo ilitikisa katika kipindi hicho cha TikTok couples ambazo zilikuwa zinatikisa sana ni couple yako Mitas.
Yes sir.
Ni couple ambazo zilikuwa zinaangaliwa sana.
Yeah.
Tunaona hata vipindi mnagombana, mnakaa pia na kina Mitas mnasuluhisha.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Ni nini kiliwafanya mpaka kuweka mahusiano yenu mitandaoni ya hadharani watu wayafahamu?
Nikisema kitu fulani ndio kilinifanya niweke mpaka watu hadharani, ni uongo. Let me speak the truth.
Yeah.
Unajua mimi baada ya kupost ile video ilivyoenda viral, of course mimi nilikuwa ni mtu ambao najua tangia hapo awali mimi ni mtu ambaye napenda sana umaarufu. Ya kwa nilivyopost ile video ikaenda viral. Nakumbuka ile video ya kwanza Nyashinski alikuja ilikuwa ni ngoma Nyashinski ile sijui wangu ni wewe kama unaipata ile.
Wangu milele nitangoja.
Ya yes. Kwa Nyashinski alikaja ka repost, nikapost ya pili kaja kapost kwenye account yake. I was like wow.
I say.
Kwa nini sasa nafanya hizi content? Hivi unaamini kwa mimi nimeanza kufanya content ya couple one week na Rahim, my brother Mitas.
I see.
Ya wote, yani tulianza wote kwa pamoja. Kwa pamoja kabisa. Lakini at that time nilikuwa sifahamiani naye. Yani nilikuwa sifahamiani naye kabisa. Kwa baada ya kupost zile videos zikaenda viral.
Zikaenda viral.
Yani nikasema ah, wewe naendelee nazo basi. Ya kumbe tulikuwa tunaendelea tunaendelea tunaendelea. End of the days mpaka hivyo. Yeah.
Zile purukushani, kuvunjiana vyombo, kufanya nini, kupigana, kutukanana, ilikuwa ni moja ya content kwamba tuendeleze mapenzi yetu ya content, au kuna mengine yalikuwa yanatokea kweli kwenye mahusiano?
Bro, kwenye maisha yangu yote mtandao na unayaona hapa hivi. Sijai fake kitu. Sijai chukulia kitu hivi hivi.
Kwa hiyo hata ile Patel kulelewa.
Kwanza ngoja ni kurekebishe kitu kimoja kwanza. Bro, mimi sifanyi content. Sifanyi yani just as a content. Mi account yangu is for my lifestyle. Of course nyie mnaweza kusema kwa ni content, lakini ile ni content ndio, lakini it's my lifestyle. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu.
Unafanya reality show. Kwa hiyo ni reality show.
Ya reality show.
I say.
Kwa mbona vile vyombo sijui nini. Yaani zote ni vitu ambavyo ndio vilitokea kweli. Tuligombana, nikatoka nje nikarudi kuta vitu vyombo maji yamemwagwa, vyombo vimefanya hivi vina hivi. Yeah, kwa mimi sijai fake kitu chochote pale.
Mke wako Laimu, Laimu tena. Mke wako nani?
Ryan Bay.
Ana jina gumu sana, Line Bay.
Yeah.
Ulimtolea mahari ya shilingi ngapi? Wewe vipi ulitoa ng'ombe 30 kama za Hamisa?
Ah, afu ni uweza mimi niliambiwa sijui ng'ombe ngapi? Niliambiwa ng'ombe fulani nyingi nyingi, ng'ombe 8 nadhani.
Ng'ombe 8.
Yeah, ng'ombe 8.
Na shilingi ngapi juu?
Niliambia ng'ombe 8 na baadhi ya vielela sijui maybe kumzingatia. Si unajua zile sisi yani zile, yani unajua ile uhalisia wetu sijui niseme nini. Yeah.
Kwa hiyo binti aliolewa na ng'ombe 8.
Hapana, kweli na ng'ombe. Ng'ombe za aliolewa kwa ng'ombe za kwenye karatasi.
Ah, bado unadaiwa.
Ng'ombe za kwenye noti aliolewa.
Shilingi ngapi ilikuwa? Kama nakumbuka.
Pesa nyingi sana. Yeye ni mwanamke, of course kipindi kile alikuwa ni mwanamke wangu wa thamani. Kwaona hata ukiniambia kiasi fulani nitoe ilikuwa siwezi najua. Mimi nilitajiwa mahari na kwa wazazi wake Ryan, eh? Nilitajiwa mahari, then ikabidi ni wa kiasi ambacho nilikuwa nimeenda nacho pale kilikuwa ni kidogo. Yaani kilikuwa ni nusu ile mahari ambayo nimeambiwa.
Okay.
Kwa ikabidi nivute simu nikamuelekeza, najua mimi ni rafiki sana mamangu, eh. Kwa ikabidi nimwambie mom kwamba nimetajiwa kiasi fulani cha mahari. Mama akapagawa. Sema hapana, hiyo nyingi sana, hapana, hapana, haiwezekani. Si nyingi sana. Nikasema mama mbona ananichanganya mimi, mbona nampenda sana huyu mwanamke, alafu ila ambayo nimetajiwa pale, oh my God.
Okay.
Ila ambayo nimetajiwa pale. Najua mimi kwa ule upendo wangu ambao nilikuwa nao kipindi kile niona ni hela ndogo sana unajua, eh. Ya, so ya mapenzi.
Mapenzi.
So nilitajiwa kama M kadhaa hivi. Siwezi tamka lakini just know that ni M kadhaa. Yeah.
Ni nini hasa labda kilichoachisha wewe na mke wako? Mpenzi wako wa kwanza?
Ni usaliti.
Alimsaliti mzake sababu kuna kipindi Patel kwamba ulikamatwa na kuna mama Dar es Salaam, mtu maarufu kwamba alikuwa anamlea Patel. Na ndio hizo hela alikuwa anazichukua anaenda kumuonga mke wake. Kwa hiyo Patel ulikuwa unaishi kibenteni, kimario Dar es Salaam.
Hapana. Hapana, hapana. Sijawahi ishi kibenteni kwenye maisha yangu. Sijawahi ishi.
Alikusingizia.
Si dhani kama mimi sijaisikia hayo maneno unajua, eh?
Lakini ulimpenda sugar mami.
Hapana, mimi sijaipata sugar mami kwenye maisha yangu. Sijaipata sugar mami. Serious, sijaipata sugar.
Sasa usaliti gani ulitokea kati ya wewe na mke wako wa kwanza?
Usaliti ni usaliti tu.
Nani alimsaliti mwenzake kati ya wewe na mke wako?
Of course ni yeye.
Kwa nini alikusaliti? Labda haukutimiza majukumu kama mwanaume au kiutoto wa sasa hivi watu wanasema utoe 2000 haukumridhisha.
Sasa hapo sababu hapo nadhani Hapana, kwenye kuridhisha niko vizuri kaka.
Akatafuta mwingine.
Naridhisha sana kaka.
Unajitetea hivi.
Sina maana amenigia na jina Mwakitambile kaka. Naridhisha vizuri.
Mwakitombe.
Kwa hiyo bwana hapo kwenye sababu ya kufanya yeye ilomfanyia afanye hicho kitu. Nadhani mimi hata mimi mpaka leo sijai kumuulizaga. Kwa nadhani ni siri yake. Sijajua kwa nini alifanya hivyo, lakini tukiangalia kwa haraka haraka kwa asilimia nyingi ambazo nazo mimi, nadhani alifanya kile kitu kwa ajili ya kipato.
Kipato. Na ndio nataka niende hapo.
Ya kipato.
Kipato.
Ya.
Haukuweza kumudu matumizi yake kwa wakati maalum.
Hapana, nilikuwa naweza kuyamudu, lakini sikuweza kuyamudu matumizi ambayo yapo nje ya uwezo wangu.
Mke wa Pateli hapo ulipo sasa hivi, vipi uliyempata anakuhudumia ipasavyo na kipato cha zaidi cha Pateli au bado ni vile vile? Tuendelee.
Ya, kwa nadhani kumudu matumizi yake kama yeye nilikuwa na yamudu, lakini matumizi ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu nilikuwa siwezi yamudu. So nadhani yani issue kubwa ni kipato najua eh. Ya, na then nakumbuka yule mwanamke nilimwacha kipindi ambacho yeye mwenyewe yani najua nilimwacha kipindi ambacho yeye mwenyewe hakutarajia kwa mimi namwacha. Hakutarajia kabisa. Sema ni kitu ambacho alifanya, kitu ambacho nilimwambia before. Anajua mimi siku yangu na yeye siku yangu ya ndoa nilikaa chini baada ya kuoa sasa pale usiku nilikaa chini na mke wangu na mkwe wangu wa kike, nikamueleza vitu ambavyo vinanisumbua sana kwa mwanae.
Naam.
Mwanao nimemuoa, mwanao nampenda sana sana na nimemuoa. Lakini basi nadhani hata mimi nilimwambia kabisa, kitu ambacho mimi kinanisumbua sana kwa mwanao ni kitu fulani fulani fulani, au kitu ambacho kinanisumbua kwa mwanao ni mtu ambaye ananisumbua kwa mwanao, nisiseme kitu, ni mtu ambaye ananisumbua kwa mwanao ni mtu fulani, na mtu fulani ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuja kuvunja ndoa yetu.
Ni mtu fulani kabisa.
Surely wallahi vile niliongea hicho kitu, nilisema kabisa mtu fulani ana uwezo mkubwa sana kuvunja
Ndoa.
ya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sio mara ya kwanza, ya pili au ya tatu, unajua ya. Kwa sasa mimi nadhani yule binti nilimwacha kwa sababu alifanya kitu ambacho nilimwambia kuwa na kuoa kitu fulani mimi sihitaji, yani sihitaji ufanye tena. Sihitaji, yani sitegemei sana, sitegemei tena ufanye kitu fulani hivi.
Yeah.
Kwa alifanya kile kitu ambacho nimemuoa, alafu then bado ndoa ni changa sana.
Ukamkataza.
Ndoa ni changa sana.
Sababu hamkudumu, ilishtusha watu kabisa
So hatukudumu, yani hatukudumu, yani niseme sijui nini.
kwenye ndoa.
Kwenye mahusiano nimedumu naye mwaka mmoja na miezi 6.
Alafu ndoa kadumu naye kwa
Wiki 2 nadhani.
ni ndoa ambayo ni ndoa pekee ambayo imevunjika kwa muda mfupi sana Tanzania.
2 hazijatimia wiki 2. Duniani.
Umevunja rekodi.
Tumevunja, tuna rekodi yetu.
Baada ya Lean Baby, yakaja mahusiano ya Zami.
Yeah.
Watu wengi wakasema kama labda umechukua Zami ili kumuumiza mke wako, mpenzi wako wa zamani alikuwepo, kwa sababu ukifuatilia kisasa hivi Zami ana sifa zote ambazo anaziimba Harmonize. Ana bombo clat, mtoto mweupe, mpole mpole fulani alikuwa, sababu live kidogo amechangamka changamka, watu wakajua labda kama ni umemchukua ili kuumiza, na haikuchukua muda kwenye mahusiano ya na Zami.
Mashallah. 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 Yeah. Kama siku zote tunavyofanyaga.
Sasa swali likaja ni je, na wewe ulikuwa una cheat kwamba ulijua kabisa akitoka huyu kuna mwingine atachukua nafasi yake?
Yeah. Alafu mimi niko hivi kwenye mahusiano. Bro, mimi naweza nikakwambia kitu hapa, wewe mwenyewe usiamini, wala mtu ambaye anatazama hii sasa hivi video sasa hivi hapa asiamini. Lakini trust me bro, na kitu kimoja ambacho nikikwambia bro, yaani unajua mpaka natamani nisikiongee basi yani nikitoe tu moyoni kwa hivyo ukione yani.
Kitoe moyoni.
Bro, yani once, yani if I'm dating with you, it's just you and you only, I never cheat. Sijawahi cheat kwenye mahusiano yangu.
Nice.
Mwanamke wangu yeyote anafahamu, hata huyo Zami, hichi kitu anafahamu mpaka kesho. As long as niko na yeye mimi sijawahi cheat.
Zami umedumu naye kwa muda gani kwenye mahusiano yenu?
9 months nadhani.
9 months.
9 au 8, 8.
Na alikuwa ni mwanamke wa namna gani Zami kwenye mahusiano yako, mbali na mwanamke wako wa kwanza ulikuwa naye?
Of course she was different. Yeah, she was different. Kitabia alikuwa mzidi wa mwanzoni. Yeah, alikuwa na tabia njema nyingi zaidi kuliko mwanzoni. Yeah, she was different. Nadhani she was cool, yani kama ulivyoongea mwanzoni kwamba alikuwa na sifa zote. Yeah, she was cool.
Haukuona kwamba Zami alivyo hapa kuna vijana wananyemelea wengi?
Hiyo ipo wazi. Unajua she was beautiful. She was, she is, she always beautiful niseme. Yeah, she's beautiful. Kwa lazima yani hivi unajua siku zote yani kwenye kitu kizuri lazima kutoka kuna vipingamizi vingi sana.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo yani ni moja kati ya kitu ambacho nime expect. Nimegombana sana na mabrother wangu ambao wapo nafasi ya juu zaidi kuniliko mimi hapa. Nimegombana nao sana mabrother zangu, nikikwambia hapa kwenye media huwezi amini.
Wana DM sana.
Mchele DM zao sana nagombana, afu nenda gombana, mimi nagombana mpaka na watu live face to face.
Chokozi.
Gombana naye kabisa bwana. Bwana bro, she's my girl. So afu so my girl peke yake, she's my future wife bro. Huyo mwanamke amebeba moyo wangu. Yeah, ko bro, please stay, yani stay away from her.
Vipi Zami akikupigia simu sasa hivi akasema anataka turudiane?
Nahitaji urudi na mimi. Nimekumiss. Utapokea simu yake?
Sidhani kama mimi na yeye tuna ugomvi. Tumeachana ndio, tumetofautiana, lakini sidhani kama mimi na yeye tuna ugomvi. Of course
Kwa hiyo kuna uwezekano.
sidhani. Sidhani. Yeah, sidhani. Yeah.
Zimekuwa
Lakini asilimia nyingi sana uwezekano hakuna.
story nyingi kwamba Zami baada ya kutoka kwa Patel kaisha.
Hapana.
Zami alipokuwa kwa Patel, Patel kamkondesha mtoto wa watu.
Kwamba kaisha kivipi Zami kutoka kwangu?
Kwamba inasemekana alikuwa kwako, amekuja amenenepa na shape lake, lakini baadaye muda unavyozidi kwenda anakonda anakonda, na inasemekana kwamba ametoka kwako kwa sababu ya njaa kama mke wa kwanza.
Njaa. Alikuwa hali.
Matunzo.
Matunzo.
Pesa.
Ah, okay.
Au sio yenyewe tu, tufanye clear hiyo.
Let me. Uondokaji wa Zami kwangu mimi. Let me tell you one thing about it true kabisa. Yeah, Zami kaondoka, naweza nikasema hiyo pia ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya Zami aondoke kwenye maisha yangu.
Kipato.
Lakini ya. Lakini niseme kwamba sio sababu kuu kabisa. Sio sababu kuu kabisa. Lakini ni moja kati ya sababu.
Ipi kuu? Ipi kuu tuifahamu. Maneno yasiwe mengi.
Ah, hivi unajua mimi najua mpaka kuna vitu mpaka mwenyewe najiuliza hivi kwani I think ni kwamba ni sijui niizungumze vipi ieleweke, lakini yaani natafuta maneno ambayo nitaongea ambayo hata mkashifu wala hata tukashifu. Lakini sijui niongee.
Hebu ongea moyo wako unataka kuongea nini?
Ngoja nikumbuke kwanza. Nikumbuke what made us broke.
Hatari.
Lakini ndio bwana, kichwa yani chini, lakini hicho hicho bwana.
Pesa.
Ni pesa.
Sasa kwa nini Patel unadate na watoto wa kike wanaokuzidi wanahitaji matunzo? Kwani usitafute hivi vitu vya 2000 ambavyo vimechangamka?
Yeye pia ni watoto 2000 kaka.
Lakini kachangamka zaidi kwenye pesa sasa.
Hajachanga.
Anataka matunzo yule, unamuona?
Yani ipogi hivi. Let me tell you one thing, my brother. Ipogi hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ni wanawake wangu wengi ambao wanaishi nao unajua ambacho hichi kitu pia kipo katika wanaume sisi wote kabisa. Wanaume wenye kipato cha chini au niseme cha kawaida, niseme cha kawaida, uchumi wa kati.
Cha kawaida, cha kati, uchumi wa kati.
Tupogi hivi. Tunaweza tukampata mtu tukapendana naye, na kwa nyakati zile yule mtu pia akawa anakupenda sana na akakuvumilia sana. Mimi of course tu unajua mtu si mazuri yake pia uyatamke. Of course mimi kanivumilia vitu vingi sana. Kanivumilia vitu vingi sana. Kwa unakuta mtu anakuvumilia sana sana sana. Naelewa anakuvumilia sana.
Anachoka.
Lakini mimi naona mwisho wa siku unajua mtu anakuwa, unajua watoto kike sijui wameumbwa vipi unajua Mwisho wa siku unakuta yule mtoto wa kike uvumilivu anakuta moyo wake unashindwa kuendelea kuvumilia Ya moyo wake unashindwa kuendelea kuvumilia, alafu ndipo anasema ah, let me move on.
Kabisa.
Kuja niende sehemu fulani ambapo nahisi sehemu fulani Patel hana kitu fulani. Yeah. Kwa nadhani ni uvumilivu na unakuwa umefika kwenye kikomo, unajua kila kitu kina ukomo wake. Yeah, lakini mimi naamini kwamba mtu aliye sahihi kabisa kwa ajili ya maisha yako hawezi kuchoka kukuvumilia.
Kabisa.
Ikitokea mtu bro, mi hata kama naishi na mwanamke miaka 10 akanivumilia miaka yote ya 10, mwisho wa siku akaja akaniacha mwaka wa 11 akachoka uvumilivu, tayari ni mtu ambaye alikuwa sio sahihi kwenye maisha yangu. Yaani as long as wewe tayari ni mtu sahihi kwenye maisha yangu, hupaswi kuchoka kunivumilia. Endelea kunivumilia because you never know, unanichoka mwaka 11 wa 12 najipata Mnyamwezi. You never know. Kwa hiyo the only big point yani kwamba yani usichoke kumvumilia mwanaume wako. Yani as long as mnakula, mnaishi fresh, amuishi maisha fulani hivi ya shida, yani just keep on, yani just trust the process. Yeah, you never know kitu gani ambacho uko mbeleni ambacho mmewekewa. Yeah, my brother.
Zami, ulikuwa anakaa kwako au yeye unakaa kwake?
Katika kitu ambacho mimi sijaruhusu maishani mwangu ni mwanamke wangu akae mbali na mimi.
Ah, ukamsogeza kwako.
Sijaruhusu kabisa. Nilikuwa of course mwanzoni alikuwa anaishi kwake. Lakini ilimchukua 2 or 3 weeks hivi kuhamia kwangu, yeah.
Kuhamia kwako.
Nadhani
Na wazazi wakafahamu unakaa na mwanamke.
yeah.
Na wakwako wakafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni official.
It was official, bro.
Me break up ikawa official tena kwa wazazi au meiminya tu basi kidudu?
Binadamu acha iende.
Everything is official, my brother. Tena yani ya break up nimekuwa official zaidi kuliko hata ya utambulizi.
Imekuwa ya utambulizi.
Yeah.
Baada ya Zami kuachana naye amekuwa na anatakiwa sana mitandaoni.
Yes.
Pamekuwa na competition kati ya mpenzi wako wa kwanza na Zami. Inaonekana kama mpenzi wako wa kwanza sasa hivi anaenjoy maisha sana kuliko Zami. Inaonekana mpenzi wako wa kwanza anapendeza sana kuliko Zami. Watu wamesema, bwana Zami mbona umepauka? Sio kama yule wa kwanza. Yaani competition imekuwa kali.
Maneno ya watu eh.
Wewe unaisemeaje? Mme wao wa zamani.
Ah, eti mmewaza.
Three sweeters one husband.
Ah. Au ni maneno yao? Mimi sidhani, sioni kama kuna mtu kapauka, mtu kafanya hivi hivi, yani maneno yao. Na pia as a matter of a point. Unajua behind everything there is a reason, unajua eh.
Yeah.
Ah, ukiona mtu fulani mimi kwa nini anapitia hali fulani, jua kuna sababu fulani. Mtu fulani anapitia hali fulani, kuna sababu fulani. Sidhani kwamba mimi Zami ana hizo kauli za kusema kwamba Zami anapauka sijui anakwenda kwa ajili yangu. Hapana, yeye mwenyewe ame move on, yeye mwenyewe pia na maisha yake bro.
Haja move on.
Ana move on na maisha yake, ana enjoy na mimi na maisha yangu na enjoy.
Hamjamisiana.
Sidhani. Yeah, sidhani.
Hujamiss moments.
Hapa sidhani. Sidhani. Yeah. Sidhani.
Hivi kuna wanaume kweli ambao miss moments za ex wake?
Skute yupo ambao ndo mimi Skute.
Au miss moments za ex wako?
Sidhani kaka.
Twende sasa kwenye story kubwa sana ya Patel. Patel bwana, Patel aka Mwakitombele. Sijui ndo Mwakitombele, sijui Mwakinani hapo.
And I love that name. Yeah. Yes. Sasa si mmenipatia nyinyi wenyewe jamani, nilikataa hilo jina sasa.
TikTokers wamekupatia.
TikTok sasa umenipatia.
Kuna huyu Bad, anaitwa nani?
Nani tena?
Bad Girl
Bad girl Nana.
Nana, Bad Girl Nana eh.
Yeah, yes.
Bad Girl Nana. Sio leo bila milioni 300. Ndio huyo alitrend sana kipindi fulani kwa mahari yake ya milioni 300.
Ya, na ndo tupo tupo hapa kuna milioni 200 tunatafuta hiyo 100 nyingine tukaoe kaka.
Milioni 200. Imekuwa ghafla sana baada ya Zami. Ndio maana watu wengi wanajiuliza Patel ana pepo? Ana pepo gani chafu linamsumbua kijana wetu? Kwamba yaani anaachika
Ehe.
asubuhi na mtu mwingine.
Hapana.
Baada ya Zami kuna binti mlitrend siku tatu mna shoot content, anavaa ushungi content.
Tunashuti?
Lakini sasa mimi nasema anashoot kwa sababu ni TikTok.
Ah, shukrani.
Lakini sasa mpaka binti akakuweka DP yake ya TikTok.
Sawa.
Nilifuatilia hapo na pale ukasema sijui mai nini.
Ehe.
Yaani kuna zile sentence ambayo ikadumu ndani ya siku tatu na hesabu.
Eh. Eh.
Asubuhi tukakuona unamzawadia Badi Girl Nana.
Girl Nana. Yeah, ukimaliza hivyo inakuwa na sound good, my brother.
Girl Nana.
Yes.
Okay.
Yeah.
Haya bwana. Zawadi ya iPhone 16 ya pink.
Yeah. Yeah.
Si ndio eh? Lakini sasa za ndani, za ndani sana. Inasemekana Nana alitop up simu.
Za ndani kabisa.
Nana alitop up simu aliyokuwa nayo akampa Patel siku ya Valentine aje amgift Patel majeshi yake yainuke upya.
Sasa.
Na pia Nana alikuwa anatafuta kurudi kwenye trending.
Ehe. Za ndani hizo.
Sasa akaamua sasa amtumie nani?
Hey.
Akamtafuta Mwakitombele mwenye TikTok yake, mwenye mapenzi yake ya TikTok, Patel. Patel huyo na rasta zake hata kwa gift mtu zawadi. Lakini ikasemekana ilikuwa tayari ishatopiwa top up.
That was a full boxed phone, my brother. And she never top up. Akona pesa mchele.
Binti ana pesa.
Mchele. So pesa tukango mchele.
Juzi alikuwa live, mind you, juzi alikuwa live anaomba bukubuku.
Bukubuku za nini tena? Ah kaka, sabia kwamba ugubuku life. Juzi gani hiyo kaka?
Jamani, watchers mnafahamu, mliangalia live ya Kibomba na Bad Nana?
Ah, okay, of course, let me tell you one thing. Nilikuwa naumwa najua, right? Hivi unajua hata mpaka sasa hivi mimi sijakaa sawa eh?
Ya alipost akisema anaumwa eh.
Yeah, nilikuwa naumwa, then wale watu walivyokuwa na comment kwamba atupe hizo namba bwana tumchangie Patel. Of course, bro, mimi ni kipenzi cha watu.
Akumbe alikuwa anakuchangia wewe, sio
Yes, ni ile sasa ilikuwa kwenye live ya.
Lakini sasa Kibomba alisema
Na pesa zenu nimezipata, nimeenjoy nazo.
kwamba alivyoona yeye anapewa Mandigan na yeye akaamua aombe Mandigan.
Eh?
Akiomba Kibomba anapewa hela na yeye anasema tupewe, kama kwa kuna competition baina yao.
Ah, hawana competition. Of course, ni my best friends. Sidhani kama wana competition.
Ni my best friends.
Yeah.
Asante sana umenileta kwenye point ambayo nataka nifike hapo kwenye my best friends za Bad Nana na Kibomba.
Yeah.
Juzi kwa kuna live inaendelea ya Kibomba nadhani na Bad Nana ambayo imetrend sana mtandaoni ndani ya siku mbili.
Yeah.
Walikuwa kwenye party.
Yes.
Inasemekana kwamba Patel ulishamtafuta Kibomba mfanye content.
Of course yes.
Na message zilivuma pale. Na ikasemekana Nana akajua. Lakini Kibomba akasema mnachofanya wewe na Nana ni content ili Nana arudi on trending. Lakini Nana akazama.
Maneno ya Kibomba hayo.
Kwamba Nana akazama.
Na
Aka fall in love, yani akapagawa. Na mtoto wa wapi? Kinondoni wapi wewe?
mtoto wa Ubungo Hostel.
Ubungo Hostel. Akasema hapa mimi ndo nimefika. Kwa kuna ugomvi kati ya Nana na Kibomba juu ya Patel. Wewe unalisemeaje hili?
Of course ndio Kibomba nilimtafuta tufanye content, lakini nilimtafuta before sijafahamiana na Nana.
Ya alisema hivyo.
Yeah, before sijafahamiana naye, na nilimtafuta content ya aina gani? Na of course sio content. Mimi mwenyewe pia text ninazo kwenye simu. Nilimtafuta tufanye challenges.
Challenges.
Challenge ya na ilikuwa ni challenge ya na ndugu yangu yule pale msanii anaimba anaitwa Sika TZ. Ana nyimbo yake ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Yeah, so then nilikuwa nataka nifanye naye content ya ile nyimbo ya My Brother Sika. Na of course the mtu ambao mwenyewe kufanyia content alikuwa ni My Brother Sika.
My brother.
Yeah, lakini Sika kama Sika yeye mwenyewe kumtafuta Kibomba actually ni ngumu sana. Lakini mimi pia kwa sababu tayari nina mazoea naye, tunawasiliana and we are as friends. Yeah, nikasema da mwanangu hivi hivi na hivi na hivi ya. Nilimtafuta kweli ndio. Na ilikuwa ni challenge ndio, na simu hapo my brother.
Kibomba alionyesha SMS pale akasema naona siku hizi una ninanukuu. Alionyesha SMS akasema pale naona siku hizo unapenzika. Ukajibu ah, wapi? Hakuna kitu. Akacheka, bye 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 bye. Ndio SMS ya mwisho ya Kibomba. Jamani, kama sina kumbukumbu nzuri, lakini na kumbukumbu bana, natunza hiki kichwa.
Kumbukumbu yako iko vizuri sana.
Sasa kwa nini useme kwamba upo kwenye mahusiano na Nana alafu anakuambia unaona unapenzika, unasema hamna kitu? Au mimi nikajua labda mwanzoni ilikuwa ni content na Nana, lakini uvukua mapenzini labda ulijibu baada ya kuwa penzini na Nana.
Let me make this thing clear. Ndio hivyo eh? Ya, ngoja nikichi kitu fresh. Hivi unajua unaweza ukaandika kitu ukawa una dhamira fulani, lakini kwa kinayemfikia kile kitu, kwa yule anayemfikia kile kitu akakitafsiri tofauti kabisa.
Akatafsiri tofauti.
Ndio ni Kibomba nadhani tulikuwa tunachati TikTok kule. Aliniambia naona siku hizi unapenzika.
Penzika.
Ya mimi nilijibu ile, yani najua ile wapi bwana.
Ile bana.
Yeye kishikaji na Kibomba ni mtu wa matukio sana. So nilihisi kama ataka kunichota hivi, unajua eh?
Yeah.
Aomba kama ataka kunichota wewe, nikamwambia wapi bwana. Na nilijibu yani nilijibu vile kusudi tusiwe tuna mazungumzo mrefu kwa muda ule. Yeah, so I was like I thought kama ni mtu ambaye anataka kuni hivyo yani.
Yeah.
Lakini sikuwa na nia mbaya, sikuwa na nia mbaya kwa mwanamke wangu. Yeah. Yeah, lakini nadhani mpaka sasa hivi wameshaka mambo yote sawa.
I say. Shika sawa.
Yeah, washaka mambo yote sawa.
Sababu naye alisema kwenye gari walipatana wakasema tusameheane, kwa ni pombe yakaisha.
Yeah, of course. Yeah, washaka mambo sawa my brother.
Kwa hiyo sasa hivi Patel na Nana ndio penzi jipya la mjini.
Yeah.
Tunayapa miezi mingapi?
Yeah. Penzi langu.
Sababu tunajua miezi mingapi?
Eti penzi lako la miezi mingapi?
Ya kwanza mwaka, miezi mingine 9.
Penzi hili hapa lina like 2 weeks.
Wiki 2.
Lakini officially sijui ni wiki moja na.
Na mikeke ishaanza hivi. Tupe miezi mingapi hapo?
Hapa ni wapeni mwezi mingapi mpaka li last yao?
Linadumu kwa miaka mingapi? Na expire lini? Tuseme hivyo.
Mimi nadhani lipenzi.
Kwa sababu ukifuatilia Nana ni mtoto expensive.
Yeah, she's so expensive. Me.
Sasa kama wawili wamekimbia kwa sababu ya matunzo ya hela, je, utatunza Nana?
Natunza kaka. Mimi nikipenda kaka. You never know my brother. Yule mwanamke nampenda sana kaka. Nadhani lipenzi litadumu mpaka this love gonna last forever. Forever. So forever to forever and ever. Forever and always.
Watazamaji wa The Podchat, mimi nikwambie kwamba yeye ametoa The Forever, lakini mimi nikupe miezi 3.
Shukrani sana. Asante kwa hiyo miezi uliotupatia. Lakini nadhani miezi mitatu hiyo uliotupatia
Sababu tunafupisha, imeanza mwaka miezi 9, kwa hiyo tunafupisha 6, 3,
Sasa hivi mitatu. Sasa hiyo miezi mitatu ambayo umesikia, hiyo miezi mitatu ambayo umenipatia hapa, Ndio miezi mitatu ambayo nimepanga kufanya jambo kubwa sana yule mwanamke.
tuandike.
So nadhani hiyo miezi yako mitatu ambayo umeipanga penzi livunjike, kwenye hiyo hiyo miezi mitatu yako ndipo tunapoenda kushangaza.
Naomba tuwepo. Tuandae penzi jingine linalofuata.
Penzi jingine tena. Kuna jambo kubwa sana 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 nimepanga ya na yule mwanamke kwenye hiyo miezi mitatu.
I say Badi amekuwa ni kwa Kiswahili cha kawaida amekuwa ni mtoto wa mjini wanaomfahamu.
Yeah. Ukiwa na maana gani hapa mtoto mjini?
Yaani ni mtoto ambaye mji unamjua, anajua na mastaa wengi, ni viwanja vingi vinamfahamu Nana, party nyingi zinamfahamu Nana, clubs nyingi zinamfahamu Nana.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Na mahusiano yako mengine nadhani Zami alikuwa ni msichana ambaye amekuja from nowhere, watu hawakumfahamu kiasi vile kama wengine wanaomfahamu.
Yes.
Utawezaje kuendo situation ya mtoto wa mjini kama Nana?
Ah, say. Bro, mimi niko na mapenzi mchele. Niko na mapenzi mchele, my brother. Mimi niseme I can handle her bwana. Naweza nika yeah. Mimi najua ni sehemu gani mwanamke wangu ni kumkamatia ni mdhaifu.
Ni dhaifu.
Yani namfahamu, so I can handle her.
Juzi ulikuwa live, nadhani siku tatu siku nne ulikuwa live wewe na Nana, mpo kitandani wanabebika.
Yes. Yeah. Yeah.
Mara kwenye comment watu wakasema mpigie Line Baby.
Run bay.
Na kweli ukampigia simu.
Yeah.
Na kwa kuna maongezi mazuri kati ya Bad Girl na mpenzi wako wa zamani.
Yeah.
Mpaka anakuambia njoo tuogelee bwana, mwambie agize pizza.
Ah, bro.
Ndipo hapo tukajua kama labda kuna mahusiano gani kati ya mpenzi wako wa kwanza, watu wakaona kama vile unamvunjia heshima Bad Girl.
Of course yes. No. Sidhani wao wana yani nadhani ni watu ambao wanajuana mtandaoni. Yani watu ambao wanajuana mtandaoni na wanafahamiana before mimi hapa. Yeah. Yule najua sio kisa fulani aongee na fulani, kisa fulani imeachana na fulani, basi uache urafiki na mtu fulani.
Wacha urafiki na mtu fulani.
Yeah, so nadhani watu ambao siwezi sema ni marafiki sababu sifahamu kuhusu wao, lakini watu ambao wanafahamiana, walifahamiana before, kabla yangu.
Before that, before kapo yako. Kwa hiyo ile kwamba Kibomba alisema kwamba hii ni content kama alivyosema kwenye live yake kwamba anachofanya Patel na Nana ni content na hakuna Kibomba.
Yeah. Maneno ya nani haya? Ah, sawa.
Unamwambiaje Kibomba?
Akibamba mwenyewe bwana anafahamu ukweli bwana. Maybe labda aliongea vile maybe for attention, maybe for nini, lakini yeye mwenyewe anafahamu kwamba Kibomba mwenyewe anafahamu yani jinsi gani anavyompenda yule mwanamke, anafahamu. Yeah, anafahamu sana.
Patel unatumia simu aina gani?
Ah, simu yangu ile pale kaka. Unataka nikutajie sasa natumia simu gani? Simu iPhone natumia my brother.
Ngapi?
Ni iPhone kaka. Unataka ujue tena iPhone ngapi kaka?
Sababu kama umemnunulia mpenzi wako iPhone 16,
Hey, I can do anything for my baby kaka. Kabisa naweza nikamjengea mpenzi wangu nyumba alafu mimi nikaa kwenye nyumba ya kupanga.
Jamani wanaume, nadhani Patel kwenye kikao cha mwisho cha wanaume hakuwepo.
Sikuhudhuria kaka.
Kama Diamond amekosa kulipa kodi, mimi ni nani? Mimi ni nani ninunue hata vocha? Patel vipi kaka? Umfuate Simba? Sasa hivi Simba ndo idol wetu bwana.
Hapana kaka. And sawa sawa, sema ya sema bro, nipo.
Anatufundisha maisha.
Unajua nipo kwenye dimbwi la mapenzi my brother.
Utakufa vibaya wewe. Na kuhurumia.
Hapana kaka. Hapana kakangu. Nipo kwenye dimbwi la mapenzi, nipo kwenye nyakati sahihi, nipo kwenye penzi sahihi kaka.
Kwa hiyo una mpaka sasa hivi umedate na wasichana watatu.
Eh?
Sababu huyu mwingine wa katikati baada ya Zami umesema ilikuwa ni content. Huyu binti mwingine huyo.
Yes sir.
Kwa hiyo tumtoe.
Yeah.
Kwa hiyo tunaufahamiana watatu. Tunamfahamu Lane Baby, tunamfahamu Zami, tunamfahamu Bad Girl Nana, Bad Girl Nana.
Bad girl Nana. Yes. Yeah.
Ukiamua wape asilimia ya battery health ya simu yako, asilimia percentage utawapa ngapi? From the bottom of, yani najua sasa hivi una penzi jipya, lakini kuna ile inasema sawa ni penzi jipya, lakini yule alikuwa na 1 2 3. Kama ni asilimia 100, huyu utampa asilimia ngapi ya battery health wa kwanza, wa pili na tatu?
I think nenda kuwapa
Tuanze na Alien Baby, utampa asilimia ngapi kati ya 100?
sema brother, mimi naona kabisa nikitoka hapa penzi langu naenda kuvunjika.
Alivunjiki.
Kaka.
Shemeji, uko sehemu salama. Yaani ni maswali tu. Sababu aza akasema sababu gani wewe ndo unalala naye unaamka naye.
Ninaweza nikasema, unajua mimi mwanamke wangu namjua na wivu sana. Naweza nikasema nawapa 10% afu ya kazi ni nyingi sana.
Hebu tufanye hivi, afu mimi nitakusaidia mwishoni.
Yeah.
Nitakusaidia mwishoni. Ehe.
Yes.
Line Baby kati ya 100
Ryan B kati ya 100 nampatia 90%.
90, asilimia 90 hizo ya Line Baby.
Yes sir.
Say A kabisa, super A.
Yeah.
Zami 90.
90 also. Yeah.
Aha.
Nani huyu mwingine anaitwa nani?
Bad girl of course ni mwanamke wangu ambaye nipo naye sasa hivi.
Bad Girl
Kwa hiyo nadhani hata wewe mwenyewe ukijiongeza hapo lazima nitampatia asilimia nyingi kuliko wanawake zangu waliopita.
96.
Hapana, naweza nikampatia, natamani nimpatie hata 200, sema ndo asilimia mwisho 100.
Ah, kwa hiyo ni asilimia 100.
Eh.
Bad Girl, hao wengine wamepewa 90, kwa hiyo ukigeuza inakuwa ni 0.9. Kwa hiyo usijali kabisa.
Ah,
Wewe una asilimia kubwa sana sana. Wanaume tunaelewana tukisema asilimia 90 tunamaanisha 0.9. Tunaigeuza hivi. Alafu wewe 100 sasa sijui tunaigeuzaje lakini nabaki hivyo hivyo 100. Nisikuchoshe sana.
tukigeuza tumechakaa. Watu sigeuze.
00.4. Kwa hiyo hao wamemzidi yeye.
Kigeuza tumechakaa.
Wamechakaa.
Tukigeuza tumechakaa. Bwana tusigeuze asilimia.
Yeah, basi tukielekea mwishoni Patel, kwa nimefurahi sana kuwepo. Unamwambia nini baby mama wako sasa hivi?
Ah, kwanza bro nimemiss mke wangu, natamani nimpigie simu.
Hebu tukimalizia hivi.
Yes.
Naomba uko nyuma ya kamera nipatie simu ya Patel. Nyuma ya kamera nipatie simu ya Patel.
Natamani nimpigie mke wangu jamani, nimemiss.
Nyuma ya kamera.
Nimemiss mke wangu jamani.
Nyosha tu mkono wako nyuma ya kamera. Ya, asante sana.
Mke jamani, ongea na roho yangu jamani.
Asante sana. Naomba Patel hapo tukiwa tunamalizia The Bizz the Podcast. Jamani, leo tunakuwa na Patel Mwakitombile, kijana ambaye anametisa sana sana vijana wa watu.
Yes sir.
Kuweni makini na huyu kijana, mkimuona vijana
Wewe makini na mimi tena.
ficheni wapenzi wenu wazuri wazuri TikTok. Msiwaposti. Eh bana, Patel anampigia mpenzi wake.
Yeah.
Anampigia baby mama wake, Bad Girl Nana.
Kwani mtafute roho yangu mimi.
Umemsevuje kwanza? Umemsevuje?
Nilivyo msave kaka.
Tuone. Mimi sitawaambia.
Bibi yako mwenyewe akiona anaweza akasema, bibi yako nilivyo msave huku, bibi yako akiona atasema, kwa nini haui kama Patel?
Baby mpya.
Kwa nini umsave kama Patel alivyo msave bibi wake?
Baby wangu mimi nimemsave my mic.
Your mic. Ah, kwa bibi yako your mic.
My mic. Vitu vya thamani sana hivi.
Mimi nimemsave Honeybee.
Honeybee.
Yeah, of course she's my bumblebee.
She's a haya maji. Hebu toka loudspeaker kwenye mic hapo. Hebu toka loudspeaker kwenye mic.
Okay. Ina ring.
Atapokea.
Tapokea.
Tumsikilize live kwenye The Bizz Media, The Pod Chat Podcast.
Babe,
Yes babe, umeshindaje?
nimeshinda poa, sijui hapo.
Niko salama.
Ah, nipo Sinza hapa. Ya, niko na my brother. My brother akasema nikupigie simu mwanamke wangu kipenzi.
Niambie mume wangu.
I just call, we on air right now.
Okay.
Yeah, babe.
Kwa hiyo ni official.
Yeah, it's official, my brother.
Mwambie tupo interview.
Tupo kwenye interview bro. Peace. Kaka utaenda kukata. Tupo kwenye interview babe.
Okay, sawa.
Yeah, mi bro. Kaka nishampigia kaka. Huko na kile tutaongea naye.
Shemeji.
Yes, nakusikia.
Yeah, Patel kwako ni mwanaume wa aina gani kulingana na maneno yote yanayoendelea mitandaoni?
Ni mwanaume ambaye cha kwanza ana hekima, ana heshima, ana upendo. Ni tofauti na watu wanavyomchukulia kwenye mitandao. Maneno ni mengi, lakini yuko tofauti na watu wanavyomfikiria.
Kwa hiyo ili penzi tulipe muda gani?
Mimi na Patel,
Tulipe muda gani?
I think tumejuana mwaka huu, lakini tumeanza kwanza kuwa marafiki sana, tunachati, tunaongea.
Hajakola.
I say.
So mahusiano yetu yana kama
Vipi Patel kwenye simu yako umemsave nani?
nimemsave Patel na kopa kopa nyingi, kwa sababu watu wanatakiwa wajue kwamba anayenimiliki ni Patel.
Anayekumiliki ni Patel.
Mpaka anapigwa hapa jamani. Mimi kweli nimesafiwa Patel jamani. Mimi jina cheki jina nilomsave kaka.
Ye amekusave Lovely, Ani, Badi.
Ah, anapigwa hapa kwa kweli. Da.
Nakupenda mume wangu,
Love you so much babe.
Okay.
fanya haraka utoke kwenye interview rudi nyumbani.
Okay then. Okay babe.
Okay, baadaye.
Okay.
Haya, jamani, huyu alikuwa ni mpenzi wake na Patel, mpenzi wake mpya Patel amekuwa ni three suitors one husband, lakini tunalimalizia hapa, katuhakikishia, katu prove wrong kwamba wako ni penzini, kwa hiyo sio tena content kama watu walikuwa wanafikiria ni content, na tumefurahi sana Patel.
Yeah.
Umeweka mambo sawa. Nilichofurahi kwamba hujaongelea wapenzi wako vibaya, hujazungumza vibaya, sifa umewapatia zinazostahili.
Yeah.
Hicho ndio kitu cha muhimu kwenye maisha, sababu kuna kesho.
Kuna kesho.
Na kitu ambacho
Alafu unajua ngoja niongeze hichi kitu hapa unajua niseme ni vibaya sana. Ni vibaya sana. Hata Mungu apende najua kumsema vibaya mtu ambaye alikuvumilia sana.
Alikuvumilia kabisa sana. Jamani, funzo tumelipata kwa Patel. Kwa hiyo sasa hivi tuna mafunzo mawili, kuna funzo la Diamond, usikubali kulipa kodi, lakini kuna funzo la Patel, usimvunjie heshima mtu aliyekuvumilia kwa muda mrefu. Bwana, hii ilikuwa ni The Podchat, the season after Valentine's Day tarehe 14 ilikuwa ndio hiyo. Patel yake alitoa zawadi ya iPhone 16. Wewe ulimpa nini? Jina langu ni Christopher Joseph. Until next time, hii ni The Podchat. Bye bye.